Karibu mtazamaji wa TBC katika habari za michezo. Mimi ni Angela Msangi. Msanii wa muziki wa asili Mrisho Mpoto pamoja na kikundi chake cha leo imeondoka kwenda nchini China na Marekani kuwakilisha Tanzania katika matamasha ya utamaduni yaliyoanza leo hadi Septemba 23 mwaka huu. Mwandishi wetu Hania Jumbe ana taarifa zaidi.
Sherehe za kumuaga msanii huyo zimefanyika katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere ambapo baadhi ya wasanii wa ngoma za asili walitoa burudani.
Huyu msichana kaweka
Baada ya hapo, Mrisho Mpoto na msanii mwingine Kauzen Riamba wakaelezea jinsi walivyojiandaa kwa matamasha hayo.
Kama mnavyojua, mimi ni mdau mkubwa sana kwenye masuala ya utamaduni, kwenye masuala ya lugha na kuiwakilisha Tanzania kama icon wa nchi hii.
Unakwenda hivyo hivyo bila viatu ama?
Viatu sidhani kama vina umuhimu sana, nataka nikaifeel hiyo kitu ambayo ipo huko. Kwa hiyo sidhani kama nitahitaji viatu.
Kana ni vitu vya kale tu, vitu vya kale. Kumbe hata sisi watu wa sasa hivi tunaweza tukawa tunaishi katika mazingira yetu ya kiutamaduni lakini ulioendelea.
Akizungumza kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe, mkurugenzi msaidizi wa lugha Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Shan Kitogo, amesema wanaimani na Mrisho Mpoto na kikundi chake kitaenda kuwakilisha vyema, huku mkuu wa msafara kutoka Mamlaka ya Hifadhi Ngorongoro Bangu Asangwe akizungumzia umuhimu wa tamasha hilo kwa Tanzania.
Safari hii tumejiandaa kuiambia dunia kwanza tuna lugha zipatazo 156 za kijamii za Kitanzania. Tunakwenda kuwakilisha Utanzania wetu kwa tamaduni zetu za ngoma, kuvitangaza vyakula vya asili, kutangaza na vivutio ambavyo vitakuza Tanzania kwenye uchumi wa viwanda.
Ni fursa ya pekee. Kwa muda mrefu tumekuwa hatuna wasanii wanaoshiriki katika matamasha, lakini kwa fursa hii tunadhani kuna nafasi kubwa ya wenzetu watalii kutoka nje kuweza kupata nafasi ya kuja kutembea kuona vivutio vyetu.
Mrisho Mpoto atakuwa nchini China, huku wasanii wengine Kauzen Riamba na Frank Samatwa wao wakiwa nchini Marekani. Ghania Jumbe, TBC, Dar es Salaam.